Na Small Planet. Small Planet nilivyomuelezea ili jambo akalichukua kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu pia na yeye ni mfanyabiashara, anaihudumia jamii. Umeelewa? Ndio maana umeona nimeungana na Small Planet, lakini kuna kampuni zingine zimejitokeza nyingi tu, mtaziona hapo kesho zitakapoweka mabango yao, ila huu sio mwanzo. I mean, huu sio mwisho. Huu ni mwanzo wa kuwaaminisha watu kwamba next time tutaendelea kufanya hili jambo, na msione kwamba tumefanya tu Tabata, tuko very flexible kushift sehemu tofauti tofauti. Pengine kesho mtatuona katika viwanja vya Biafra baada ya miezi fulani, pengine mtatuona labda tuko Mbagala. Yote ni jiji la Mheshimiwa Amos Makalla kwa kuhamasisha watu waweze kufanya usafi. Tutakuwa na burudani nyingi sana hapa kesho. Watu wataangalia mpira hapa hapa wa Simba na Yanga. Kwa hivyo wale wapinzani waweze kujulikana na nini, wavae jezi zao Simba na Yanga. Pia vile vile kuna Liverpool usiku na Real Madrid. Kwa hiyo tutakuwepo hapa hapa Tabata, ni kesho, hamna kuondoka kwa sababu Small Planet atakuwepo hapa hapa vile vile kukuhudumia. Utapata chakula, utapata kila kitu, vinywaji na nini, maji yapo, mziki ndio kama unavyoona jukwaa linafungwa, mpira, burudani zitakuwepo hapa. Mheshimiwa Makalla anacheza mpira na mimi nacheza mpira. Kwa hiyo tumeona tumekutanisha watu wana michezo ambao tunashabihiana katika hii shughuli. Kwa hiyo na mpira pia kesho tutakuwepo, kutakuwa na bonanza hapa. Tutacheza cheza mechi hapa. Yaani kesho ni holiday, sio siku ya usafi tu, lakini ni siku kuu. Mimi kwanza nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuitikia wito, japokuwa ni muhimu sana mpate content, ila tunawaheshimu, ndo maana tumeona tuwaite, kwa sababu bila hivyo watu hawawezi kupata taarifa. Nashukuru sana kwa uwepo wenu, lakini vile vile ningependa kuwashukuru wadhamini wetu waliojitokeza. Nimewapost katika ile post ambayo nilipost. Wote wameona umuhimu sana wa usafi, ndio maana umeona watajumuika na sisi kesho. Kuna kampuni za ulinzi, kuna K4 Security, wako wengi watu wa ulinzi wanatangaza biashara zao kwa kupitia hii. Kwa hiyo ndio maana nimeona fursa ili makampuni mengine yaweze kuingia ndani na kutangaza biashara zao. Sio tu wanatusupport kutokana na usafi ni jambo la muhimu, lakini ni fursa ya kutangaza biashara zao kupitia hii kampeni ya usafi. Hili jambo ni endelevu, halijaishia hapa. Naomba muambie watu kwamba kila baada ya miezi miwili tutashifti sehemu nyingine, kwa sababu kama tunasafisha leo jiji, obviously in a week litakuwa tayari lishafanyaje, lishachafuka. Mimi na encourage watu tuwe mabalozi kama wao wenyewe, wao tu wawe mabalozi wa mwingine. Kuwa balozi wa sehemu yako, kuwa balozi wa mtu mwingine. Ukimwona mtu anachafua jiji, mwambie sio vizuri, na ni jambo la aibu kuonekana kwamba ni sehemu yako chafu. Kwa hivyo unapokuta uchafu, utauchukua na kuhifadhi. Makampuni mengi ambayo tumefanya nao kazi katika hii kampeni wametuzawadia vifaa vya usafi. Kwa hivyo tutaviweka Tabata nzima. Tumepata vingi sana, tunawashukuru sana. Tumepata vifaa vingi sana ambavyo tutavitoa kesho siku ya event. Na kila mtu anakaribishwa, sio tu wakazi wa Tabata, lakini wakazi wa maeneo mbalimbali wanakaribishwa Tabata kwa sababu Tabata iko ndani ya Dar es Salaam. Umeelewa? Na vile vile Tabata sasa hivi ndio inaonekana ni sehemu ya kula bata. Kiukweli nafurahishwa sana. Tuko na wadau hapa. Kama kuna mawili matatu mtagusia afu mtanirudishia mimi mwenyewe kiongozi, lakini kiukweli mimi ili jambo nimelichukua kwa maono makubwa sana, ndio maana umeona watu walioguswa na hili jambo kama Small Planet wamenishika mkono. Shabiki wa Yanga hilo halifichiki. Yaani ukiniuliza chochote mimi nasema hapa ni katika huo upande yani. Yeah. Ukitaka kuja katika Champions League mimi ni Liverpool kindakindaki. Alafu hata unitishi na siogopi kusema. Sababu mpira huo unadunda.
Kesho utakuja umetwanga jezi ya wananchi.
Zote mbili. Zote mbili Yanga na Liverpool. Naanza na Yanga afu usiku tunaangalia mechi hapa hapa Liverpool. DStv tunao.
DStv tunao, tuko na DStv ambao wataonesha hii mechi na screen kesho zitafungwa hapa kubwa. Leo tumeogopa kwa sababu hali ya hewa kama ilikuwa inatustua stua kidogo hivi, lakini kesho zinafungwa screen hapa, watu wanaangalia mpira hapa hapa. Mchana vile vile tuko na Azam pia wataangalia watu mechi ya Simba na Yanga. Kwa maono hayo unataka niseme mimi hayo sina. Kwa kitu gani naona kesho? Mimi siwezi kuona kesho, ila naamini timu yangu ya Yanga ya msimu huu imecheza vizuri sana. Sina maana kwamba Simba ni mbovu, lakini hata kungekuwa na ubora vipi wa timu pinzani, mpira unakuwaga ule ule tu. Au utaona labda Simba tutamuonea sana, hata kama tuko vizuri sana. I believe upinzani unatia nguvu ya ziada. Kuna spirit iko pale. Umeelewa? Yaani ni lazima kutakuwa na upinzani kama ilivyokuwa siku zote. Ila I'm sure na uhakika, lakini asilimia 60 hivi tu 70 tunawafunga kesho Simba. Atoki Simba Mwanza huko. Yes. Tuliitisha press conference, lakini sasa tulikuwa tumeenda mkoani mara mwaka jana Iringa. Lakini this year inafanyika hapa hapa Dar es Salaam mwezi wa 6, na nishaanza kupost nadhani nimeona nimeanza kuitease. Kwa hivyo itafanyika hapa hapa na tutafanya press conference ya kulaunch jersey ambazo zitakuwa ni za mashabiki, watu wanaweza kuvaa jezi, kununua jezi mapema, lakini vile vile kuna jezi ambayo tutaichezea vile vile watu wataweza kuiona pale tutailaunch. Hilo swala lipo na Samatta atakuwepo. Safari hii hatoki tena. Umeelewa? Alinifunga mara mbili. Mimi nimemfunga mara ngapi? Mara moja, afu nikatoa draw mara moja. Si ndio? Sasa mimi nampiga tena safari hii. Oh, ipo ila tutajitahidi kuifanya hiyo, na kwa sababu ndio target yetu, waje watu wachezaji kutoka nje. Kwa sababu pia nao wana support. Kwa sababu sisi kampeni yetu ya Samakiwa Foundation ni kusaidia, na unajua charity kufanya ni jambo la kujitolea, jambo zuri la kusaidia watu. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaweza kwenda kukifanikisha, hiyo haina shida. Ila vile vile kulikuwa kuna mchezaji kutoka Kongo anacheza ligi ya Marekani, alicheza katika timu ya Samatta msimu uliopita. Kwa hiyo ukiangalia katika wachezaji ambao walitoka nje, huyu alikuwepo. Kwa hiyo safari hii tutajitahidi, na tumeshafanya huo mpango wa kuleta wachezaji kutoka nje. I believe Samatta atakuja na watu wake. Ila mimi nitaleta msanii.